Anita. Anita.
Yes.
Endelea kukaa hapo tu. Viboko vinaendelea kuongezeka. Acha niendelee kukungojea.
Uncle, acha tu nikwambie niko hapa hapo kwa magoti ukweli tu. Acha tu nikuongeleshe nikwambie ukweli. Aki uncle, oye kuanguka si kupenda kwangu. Ukweli ni makosa ya walimu na nyinyi wazazi.
Yaani you are trying to justify your mistake.
Uncle, si cha hivyo.
Why are you giving excuses?
Uncle, unajua walimu wanafaa watuulize maswali yenye tunajua. Kama for example 1 plus 1, watuulize uncle yangu anaitwa aje? Who was the father of Jesus? How old are you? Unaona sasa tukiuliza maswali zenye tunajua tutaweza kujibu. Sasa wanatuuliza maswali zenye hatujui, wanataka sasa tufanye aje?
Sasa muwe mnauliza ile maswali mnajua. Then what will be the purpose ya mtihani?
Utuuliza tunajua nini? Uncle, imagine hadi hao walimu hawajui. Imagine uncle, sasa kama sasa hao walimu wana risk. Unajua wazazi wanaweza wafukuza shule.
Wazazi wanawafukuzia nini?
Uncle, ukumbuke kama ile shule ya hapa chini, watoto wanafunzi wakianguka sana, wazazi wanaendanga wanafukuza hao walimu. Sasa unaona mpaka hao walimu hawachori.
Uko sawa wewe? You okay? Sasa muulize ile maswali mnajua ndio walimu wasifukuzwe na wazazi.
Ili tusipate zero. Uncle, nikae hapa chini juu naona siku hizi uko na akili.
Tena niko na akili. Mbeleni sikuwa na akili.
Uncle, si hivyo. Si unajua wahenga walisema akili ni nywele. Na uncle, wewe hizo siku zingine unakuanga una nywele juu unakuanga ukinyoa kiparangoto. Sasa unaona kama sasa uko na nywele, hii ni akili. Akili ni nywele. Unaona hadi wahenga walikuwa wamesema, wahenga na waenguzi walisema akili ni nywele. Sasa unaona uncle, sasa hii you are reasoning good. Juu uko na nywele. Kama una nywele una akili. Sasa hii uko na nywele uko na akili. Wow.
Anita, unajua kitu kinaitwa kukosa heshima? Do you know what is lack of respect? Unajua kukosa heshima ni kufanya nini?
Aki uncle, huwezi niambia hivyo. Mimi nimesema venye tu wahenga walisema, na naweza kuwa nimekosa heshima na nilikuwa mpaka nimepiga magoti hapa saa hii tu.
Acha nikuje. Ninakuja tu saa hii, ngoja hapo.
Hey, mimi ngoja nikutwe.
Kameo, ABCD kesho kesho exercise. One,
Chini. Uncle, tuulize ni kwa wapi niko na kuko.
Wako tusikia. Ni vizuri kusema ukweli. Hebu tuendelee kucheza. Simeo, simeo, jencho kameo, ABCD kesho kesho exercise.
Ati ameenda kwa kuku na ameenda kwa shamba.
Anawaambia mdanganya. Good. Kila wakati mtu anasema ukweli. Unasikia? Sawa sawa.
Haki Mungu, usalama wangu kwa mikono yako. Mungu saidia nisiumwe na mboya, nyoka, nyoka zote, anything, hadi wadudu wadogo wadogo, hadi chura nazifukuze in Jesus name. Kwanza kai nyoka. Sasa nyoka udanganye nini bibi ya Adam, alafu na hadi mimi unataka kunidanganya. Sasa kai, kati ya nyoka na anko nani mbaya? Anko, na pale kuna pesa mingi sana pale hivyo, kuja uone. Anko hapa hivi pesa mingi, vitita vya pesa, madhao mingi kweli anko pale hivyo.
Toka wapi?
Hapa kuja anko nikuonyeshe. Unaona hapa kwa hii hizi hapa chini. Teremkia hapo chini.
Sasa iko wapi hapa?